Nisamehe mume wangu, lakini mimi ni mke wako. Una haki ya kunielekeza kwa maneno malaini tu nikikukosea. Haina haja ya kunifokea.
Mshenzi wewe. Yaani nitafute pesa kwa tabu, alafu nirudi tena nyumbani kufungua darasa la kumfundisha mtu mzima. Umeona wapi hii? Iongeze kwa vitendo na maneno yako.
Umenikosea sana shemeji. Nilikuwa na kuheshimu na kukuona ni mtu mwenye busara. Kumbe wewe ni mshenzi kabisa.
Shida nini shemeji, hadi unafikia hatua ya kunitusi kiasi hiki?
Hujaona wanawake wengine huko mtaani mpaka utembee na mdogo wangu mimi? Hivi wewe unafahamu fika mimi na mke wako ni watu tumeshibana sana katika urafiki wetu. Halafu leo hii wewe unakuja kufanya upumbavu kama huu kweli? Lengo lako ni nini haswa? Au unataka kunigombanisha na ndugu yangu?
Hapana shemeji, wala sina nia mbaya. Na pia hebu punguza hasira kidogo ili tuzungumze. Naamini kabisa kwamba hili jambo linazungumzika shemeji. Hmm?
Linazungumzika? Linazungumzikaje? Hivi uone unaweza ukasababisha watu wakauana kwa ujinga wako.
Naelewa. Naelewa. Lakini kama tunapendana sisi tutafanyaje sasa? Ha? Na pia hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumza shemeji.
Sasa mke wangu, mimi ndo natoka.
Hivi wewe, hivi unanichukuliaje kwa sasa? Rafiki yako, kimada wako, au ni mtu tu uliomwokota chini ya mti?
Kivipi mke wangu? Kwa nini unaongea maneno mazito kiasi hicho?
Ndiyo, maana sijioni kabisa kama mimi ni mke wako. Yaani ile thamani kwamba eti mimi ni mke wako ndani haipo kabisa. Tupo tupo tu.
Nimekosea wapi mke wangu? Mbona nakupa thamani unastahili na kukuheshimu pia. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya uongee maneno makali kama hayo?
Nawezaje mimi kuwa mke wako mwenye thamani wakati kuna mambo unanificha? Yaani tokea lini kuna siri kati ya mke na mume? Macho yako tu yanaonyesha kuwa kuna shida kubwa kati yako wewe na Njenje. Lakini bado unaendelea kuniaminisha nione kama ni jambo la kawaida.
Nisikilize mke wangu.
Leo siwezi kukusikiliza. Nimechoka. Nimeona naipoteza thamani yangu na nafasi yangu ndani ya hii nyumba.
Basi mke wangu, inatosha. Tusigombane kwa jambo dogo. Unajua kuna wakati sisi marafiki huwa tunalindiana heshima. Lakini kwa hapa tulipofikia ni lazima nikwambie ukweli mke wangu.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana.
Hili jambo natakiwa kuliongea mbele ya mke wako ili nijivue ubaya huu mimi, kwa sababu najua Sabra akijua nitakuwa kwenye matatizo ikiwa mimi sijui chochote.
Nampenda mdogo wako na wala sina nia ya kumchezea.
Sisi kwetu huwa hatuchezewi, na kama nia yako ni kumchezea mdogo wangu na kumwacha, basi jiandae kuwa adui yangu wa milele.
Doktor aliamka, usilale, familia yako ipo.
Gizani, mke wa
Nakusikiliza mume wangu.
Dr. Njenje anataka kuoa mke wa pili.
Kwa nini anataka kufanya hivyo sasa jamani?
Hata mimi sijui, na ndio maana nagombana naye, lakini nakuonya, tafadhali sana usije ukamwambia mwenzio jambo hili.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishiriki.
Karibu mwanaume wangu mzuri. Nilikumisi kipenzi changu.
Asante, nimekumisi pia.
Jamani, mbona upo hivyo? Nani kakuuzi mume wangu?
Dada yako. Dada yako ameniambia maneno makali sana. Na kwa nini umemwambia ukweli bila kunishirikisha ikiwa bado sijajipanga?
Sasa mimi ningefanyaje mpenzi wangu? Ikiwa jana umekuja kunichukua na sijarudi nyumbani. Na pia umeniambia nije tena hapa. Ningesema nakwenda wapi na sijamwambia ukweli?
Sawa, niachie mimi hilo jambo, nitamalizana nalo. Na labda nikwambie kitu kimoja, hatakiwi mtu yoyote kukugusa, na kama yako maswali basi majibu yake ninayo mimi, na mtu yoyote akikaidi agizo hili nitadili naye.
Sawa mume wangu, lakini usiwe na wasiwasi. Dada yangu ni mwelewa sana.
Haina shida. Unajua Zabina, mimi nakupenda sana, ndio maana natamani kila mtu ajue hilo.
Nakupenda pia mume wangu.
Aya, mama K wangu, maji yako baridi haya. Rona, kuna nini? Mbona sura yako imekosa nuru?
Mume wangu Fasda, mume wangu nimemkuta ananoa panga, ananiambia eti kuna vibaka mtaani.
Sasa wewe wasiwasi wako ni nini, Rona?
Wasiwasi wa nini Fasda? Unajua kwa sasa kuna matukio mengi ya ukatili kuhusu usaliti wa mapenzi.
Tatizo hofu ndio itakuponza ndugu yangu. Kitu usichokijua, mume wako kwa sasa anacheza na akili yako. Kwa hiyo usipokuwa makini utanasa kwenye mtego wake.
Kwa panga lile hata usingekuwa sawa. Yaani ujue kabisa umechiti, na sio kuchiti tu, bali hadi mimba umebeba. Halafu mume wako ananoa panga akionyesha hayuko sawa, halafu siwe na hofu.
Sasa wewe umewaza kufanya nini?
Nilitaka nirudi nyumbani, lakini yeye amekataa, akaniambia mama aje pale.
Basi mwambie mama aje akae na wewe. Sasa hapo napo shida iko wapi?
Nina hofu na maisha yangu Fasda.
Acha uoga wewe, komaa. Maisha ya sasa bila kuwa jambazi utoboi. Alafu nina mchongo huo hatari.
Mchongo gani tena?
Yaani filamu ya Samira na mdogo wake bado inaendelea, na kwa sasa mganga wao ni Shamzumu.
Yuko wapi?
Tulia wewe, kila kitu taratibu. Yaani hapa mambo step by step.
Nisingeweza kukaa vizuri kazini kama nisingekuona leo Zabina. Yaani hapa natamani ningehamisha hospitali hapa au niwe naenda na wewe kazini.
Jamani mume wangu, kwa nini sasa iwe hivyo? Wewe fanya kazi kwa amani tu, mimi nipo kipenzi changu.
Moyo baby, moyo eh? Yaani kwa sasa moyo wangu unafukutwa kwa penzi jipya eh? Unajua, labda nikwambie, hapa nilipo ni kama yule mfungwa ambaye alifungwa jela miaka mingi, sasa akaachiwa uhuru. Yaani unavyoniona nashangaa shangaa na ushangaa mji, natamani kufanya kila kitu katika mwili wako.
Upo huru dokta wangu, mimi ninachotaka ni kupona. Haijalishi utanipa vidonge au utanichoma kwa sindano.
Yaani wewe mtoto wewe una maneno ya uchokozi sana, unajua Zabina, unaelewa eh? Alafu kuanzia sasa hapa ndipo ambapo wewe utakuwa unaishi. Yaani namaanisha kwamba nyumba hii itakuwa kwa ajili yetu na kukuthibitishia kwamba kwa sasa wewe ndio mama mwenye huu mji na kukabidhi funguo hii. Na kitu kingine nataka nikwambie kitu kimoja. Nitaangalia hapa cha kufanya kati ya leo kesho hivi nikununulie simu kubwa ili niwe naongea na wewe kwa video call. Unajua kitu sitaki kukaa na wewe muda mrefu bila kukuona, yaani ipite dakika 20 10 hivi nisikuone, nitakonda mimi Dr. Nje.
Kwa hiyo unamaanisha kwa sasa nitakuwa naishi hapa kabisa?
Yes, yes, upo sahihi. Yaani wewe ndio mama mwenye huu mji, full stop. Asije akakusumbua mtu yoyote eh?
Sijui nini kimeingia kwenye ndoa yangu. Mume wangu amegeuka kuwa adui yangu bila sababu za msingi. Halafu kinachomchanganya, mbona hili jambo limetokea ghafla sana?
Haya yote yataisha ndugu yangu. Sabla, unapaswa utambue maisha huwa hayapo kama mstari uliochorwa na rula, bali maisha yana changamoto nyingi sana, misukosuko, matatizo, ili tu kutukomaza na kutuchangamsha.
Hapana, kwangu yamezidi. Mume wangu hanisikilizi tena, hanijali kama zamani, ananiongelesha mimi kwa ukali. Imefikia hatua hadi ananipiga.
Anakupiga? Mbona hii ni hatari sasa? Na vipi, ushajaribu kufuata watu wazima wakazungumza naye?
Hakuna mtu anayemsikiliza kabisa. Niliongea na Dasamira ili aende akazungumze naye, lakini kwa nilichokiona itakuwa tu amemjibu Dasamira vibaya, ndio maana aliondoka wala hata hakuingia ndani. Na walipokuwa wanaongea walikuwa wanabishana, ndio maana naona hata aibu na kuogopa kuonana na Dasamira.
Sabla, usione aibu, mfate yule ni dada yetu, ili tujue alijibiwa nini na tujue tunaanzia wapi. Kitu kingine rafiki yangu, usichoke, ipambanie ndoa yako. Umenisikia? Basi usiwaze.
Dada wewe ni hatari sana. Unajua amekuja akiwa amenyewe sana. Namuuliza kuna nini? Eti dada yako amenisema.
Na bado yaani ninavyokuambia, nilienda na sura nyingine kabisa tofauti na unayonijua. Yaani mdogo wangu, bila kuwa mjanja, hawa wanaume hawawezi kukuelewa kamwe.
Yaani sasa wanakutumia we, wakishakufuja wanatafuta mapisikali wengine wanaruka nao. Sasa hapa ninachokuambia ni kuchukua cha kwako mapema, hakuna kuzubaa hata kidogo.
Kwa hiyo dada, unapigia mstari kabisa msemo wa wanaume wote ni mbwa. Lakini tafadhali asiwe dokta wangu.
Hawa wanaume ni wazuri kuwatazama tu, lakini shirikiana nao hisia, uone watakavyokuburuza. Lakini pia naomba nikukumbushe, usije ukaruhusu moyo wako uwe mateka kwa Dokta Njenje, utajuta. Lakini pia tutashindwa kuvuna kile tulichokipanda kwa muda mrefu, mdogo wangu.
Kweli dada, sasa ndo nakuamini, maana nina habari ya furaha sana leo.
Haya, shoga yangu, habari gani tena?
Nimekabidhiwa mjengo na simu kubwa naletewa.
We! Ehe, si umeona sasa? Nilikwambia yule bibi ni kiboko. Na hayo ndo maisha unayotakiwa kuishi hapa mjini na uzuri huo.
Mume, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo. Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako. Mume wangu,
Asante kwa chakula.
mume wangu, mume wangu,
Namwonea huruma sana Sabra. Amekuja hapa kunielezea madhira anayoyapitia kwenye ndoa yake. I see. Inasikitisha sana. Mimi kama mwanamke mwenzie nimejikuta na kuwa mpinzani wa jinsia. Wakati mwingine nyewe wanaume huwa hamjui mnataka nini.
Hadi sasa sifahamu Dr. Njenje amekutwa na nini, kwani hajawahi kuniambia kabisa kitu kibaya kuhusiana na mke wake, zaidi ya kujivunia kuwa naye. Na mara zote kauli zake zimekuwa ni kwamba anajisifia kwamba kapata mke mwema. Sasa anachanganyikiwa kutokana na hiki ambacho kimetokea.
Ndio unatakiwa uwe makini na wewe mume wangu. Sisi wanawake huwa tuna michezo michafu pale tu tunapomwona mwanaume ametulia kiakili na kiuchumi pia, huwa tunapambana kutafuta kila njia ili kuhakikisha tu anaingia kwenye mtego wetu.
Unamaanisha nini?
Wanawake ni wachawi, yaani unaweza ukasema ujaribu tu kuwa naye mwenzio akakuwekea vya kukuwekea ukasahau familia yako.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Dr. Njenje amerogwa?
Sasa unahisi ni nini kile? Mume wangu, pambana, usimwache rafiki yako ateketee.
Siamini kabisa katika ushirikina. Nachojua ni shetani tu, tukipambana tutashinda.
Mume wangu, utamshinda kwa maneno?
Lazima uhangaike babangu, la sivyo yajayo yanaliza sana.
Upendo wote unazama gizani, mke wako amepoteza thamani. Amka, amka, usilale.
Mume wangu, nimekumisi sana. Natamani kupata kumbato lako. Kama kuna mahali nimekosea, nipo tayari kujirekebisha. Maisha haya siwezi baba.
Hivi wewe ni mwanamke gani usiyeelewa? Nimesema nahitaji utulivu, sitaki kuguswa na wewe.
Kwani kuna shida gani mume wangu?
Shida ni wewe Sabla, shida ni wewe Sabla, sio mwelewa, msumbufu, kichwa kigumu na kibaya zaidi ni mvivu.
Mume, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo. Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako. Mume